Nimesikia nyinyi wote mnachomea mademu wa tao. Si mniambie at least one good thing about sisi mademu wenye tumechanuka.
Okay, hiyo kitu moja tu ambayo mmeshindia wale wa nini, nyinyi ni warembo, mmejitengeza. Sawa?
Si ni warembo ama ni makeup?
Si ndio sasa hiyo ndio urembo. Unajua dem ni makeup, si natural.
So yetu sio natural.
Kusema tu kweli. Si natural. Sasa ukishajitengeza hivi mnachanganya. Sawa? Ndio kama wale wasanii wanakuambia t-shirt na jeans inachanganya wanao.
Kitu moja na mademu wa Nairobi, wale warembo hawaringagi. Unajua msupa ringi ule mrembo, lakini si ile tu umbu tu ile unasema sura, unamgotea na kunja sura, lakini msupa ukimgotea, "Hello msupa, vipi rada?" Anakucha fiti brother. Hiyo ndo uzuri na masupa wa Nairobi.
Yaani wajanja.
So mademu wenye wamebit ndo wanaringanga. Aya, for real sijajua.
Utapata dem yenyewe ni msupa, lakini ukimgotea nini, unaona mambo inaenda sawa, lakini wale wanaitwaga masura nini hawa babashili.
Muku wenye.
Hiyo sura lakini bado unamgotea.
Ile unamgotea, si unajua ukigotea msichana, I mean ati uko na nia mbaya na yeye ama unataka kumtongoza, unaweza kuwa unamgotea tu unataka kumcompliment.
Mi kitu naweza sema tukate tu hii maneno mingi, tuache kutetea huku na huku. Mwanamke ni tabia, uongo? Naweza kuwa ametoka Moshadha ana tabia poa, anaweza kuwa ni huyo msupa, tabia tu ndo muhimu. Hiyo ndio muhimu.
Tabia na akili.
Tabia na akili, tuseme kitu kama hiyo.
Mimi naweza sema tu, unaona hii mambo ya kusalimia, mtu anakataa salamu, mwingine anakubali.
Lakini saa zingine huwa mnatubo juu mnatushaukianga ama mnafanya ama mnaanza you know.
Unajua problem ni nini? Sasa unaona sasa kama hiyo tabia unasema, unaona hiyo tabia unasema, hao mademu wanasema wanaringa, hawa sura mbaya.
Ndio maana tunakasirika tunasema haya.
Yaani wengi ni wale wametoka msaada. Ndio nakwambia. Hao wetu wa mtaani pia ni wajanja. Unaweza kufanya oh, yani akakutoa tu njiani na hiyo. Wewe ukabaki umesikia raha na hakuna chali anasalimiaga demu super ati kumsalimia tu. Ah ah, unakuwa tayari ushampigia mahesabu. Umeona? Hiyo salamu ni ile excuse. Hakuna salamu hapo. Juu usalimii kila mtu.
Yeah.
Unaona tu ule msupa pale jo inaweza. Unaona? Na hapo ndo unaanzia. Kuna kitu moja nafaa ku understand. Unaona hizo tabia za sijui nini, hizo ni tabia za base. Unaona? Na wewe ni msichana umetoka mtaani, unajua hiyo ni kitu iko, si kitu ya nini. Ni kitu yani ukipita pale hata sometimes kama mtu kama wewe. Vile ni msupa. Ukiona machali kama tuseme 20 wamekaa tu pale wako na nini.
Nijiprepare tu nijue tu wako wapi.
Wewe ukipita pale kwanza hata wewe mind yako inakuonyesha ama machali wananisorora. Sijui kama nini.
Yeah, it's true.
Si ni kweli?
Na feeling yeah.
Wewe mwenyewe unajua. So na pale hiyo wewe kuexpect hiyo kusororwa ndo kuna mwingine pia anakuangalia anaona yenyewe anashindwa kukufa. Hiyo ndo tabia yetu sisi mtaani. Sasa mtu anakunini kwanza kupima ile msupa mambo, akiona umeangalia tu basi sasa ndio inakuwa routine sasa.
What if wewe unatembea mbele ya madem alafu usikie madem wako
Unaona?
Ai, tafiti. Tafiti, unajua mimi kwanza siwezi. Hadi
Hapo unasikia ni kugeuka na kusalimia kila mtu na kushukuru.
Hapo naye mimi nahepa roho safi.
Saa mi vile naweza sema, kama vile kwanza ulikuwa umesema, kwa nini yani ati mavijana wanaweza ona mbusi hivi wakamfanya ks ks. Saka tuseme mimi nikuona mbusi kaa wewe unapita ile nini, si unajua mi labda sikujui jina,
hata heri useme
Na wengi kwanza
si umeona?
sisi.
na wengi tunakuanga waoga. Sijui kama unajua kitu nataka kusema, wacha nikwambie, unaona sasa kama huyu dem, si ni msupa sana, ni msupa sana, nani haoni usupa wake?
ni wajeuri pia.
Thank you.
Si ndio? Lakini sasa unaona akipita hapo mimi naogopa kumfuata.
Mzae uoni ametii.
Oh.
Sijui nakuja kuambia nini. Umenipata? Naona ule ni msupa jo, naweza mfuata akanionyesha zile za ai, hapana. Mabezo ananiangalia naweza aibika. Sasa afadhali nijitoe na hiyo.
Kuna machali eh.
At least ukiangalia hivi utaona ah, kumbe ni ule chale amenisalimia. Kesho tukikutana na yeye si utakubali? Ndio hiyo.
Utakubali hata.
Hiyo tu ndio kitu waga tofauti. Hiyo super tu ndio inatuogopeshaga kuwa kwa. Lakini ikikufuata kumbe inakuwa kumbe saa hiyo ndio unasema ningejua ningemfuata sasa ningekuwa na.